Hatimaye mgogoro wa mipaka kati ya Grace Philemon na Nasoro Suleiman wanaochimba katika mgodi wa dhahabu ulioko kata ya Rwamgasa wilayani Geita mkoani huko umemalizika baada ya ofisi ya madini ya mkoa kufika na kutatua mgogoro huo. Taarifa ya Valence Robert kutoka Geita inasomwa hapa studio.
Akizungumza na Channel 10 ofisini kwake, kaimu afisa madini wa mkoa wa Geita Godfrey Kiraka amesema wamefika na kupima mipaka hiyo iliyoonyesha mmiliki halali wa eneo hilo ni Grace Philemon.
Ule mgogoro umekwisha kwa sababu kimsingi lile shapo liko kwa Bi Grace Philemon kama nilivyoeleza hapo awali. Kwa hiyo sasa na hakuna mgogoro kuhusu mipaka ya juu ya ardhi. Kwa hiyo mwenye haki ni Grace, lile shimo liko kwa Grace.
Akizungumza kwa furaha, mkurugenzi Grace Philemon pamoja na meneja wake wameshukuru ofisi ya madini kwa kumaliza mgogoro huo uliodumu kwa kipindi kirefu.
Kulikuwa na mgogoro baina yangu na majirani zangu eneo la Lwamgasa Geita, lakini nashukuru kwamba leo maafisa madini wameamua kutenda haki na wamethibitisha kwamba eneo lile tulilokuwa tunagombania ni la kwangu.
Naye meneja wa Nasoro Gold Mining Hassan Kiefa amesema kufuatia kumalizika kwa mgogoro huo, sasa watafanya kazi vizuri zaidi na kuishukuru ofisi ya madini ya mkoa.
Kitendo cha kufanya kazi kwenye eneo la mwenzako wanakwenda kinyume na taratibu ya sheria ya mwaka 2010. Unaona? Na kwa maana hiyo ni kwamba hatuna nia mbaya ya kuwashtaki, lakini sheria inasema kwamba tunaweza kuchukua hatua na tunaomba hilo tukio, tendo hilo lisije likatokea tena.
Migogoro kama hiyo imekuwa ni mingi katika mkoa wa Geita, hivyo wawekezaji wameiomba ofisi ya madini kutatua migogoro mapema kabla haijaleta madhara. Kutoka Dar es Salaam ni Esther Amandus Zelamula wa Channel 10.